Okay, karibu na nikukaribishe kwenye chaneli yetu ya Anzaleo Group, sehemu pekee ambapo huwa unajifunza ni namna gani ya kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa leo hii kuna vitu vikuu vitatu nitaenda kukufundisha. Lakini kabla ya kuendelea, ninaomba utazame chini hapa kwenye jina walipokuandikia Anzaleo Group, mbele yake kuna neno limeandikwa subscribe. So bonyeza pale na uweze ku turn on notification ili tunapokuwa tuna upload video zetu za mafunzo mbalimbali basi uwe ni wa kwanza kuweza kuzipata. Sasa leo hii nahitaji kufundisha vitu vikuu vitatu kama nilivyotangulia kukuelekeza awali, na kitu cha kwanza nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kutumia Microsoft Keyboard. Microsoft Keyboard hii ni keyboard ambayo tunaitumia manetworker. Kama wewe ni networker, ni muhimu sana kujua ni namna gani ya kutumia Microsoft Keyboard kwa sababu itakusaidia kutunza vitu vingi na kupata vitu mbalimbali kwa urahisi. Hiyo namba moja. Na namba mbili, nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kupata magrupu ya Facebook, magrupu ya kufanyia save au magrupu ya WhatsApp kutoka Facebook. Na kitu cha tatu mwisho, nitakufundisha kwa ufupi ni namna gani ya kuweza kutumia akaunti yako ya Anza Pesa Technologies. Najua kuna watu wengine mna vitu mbalimbali mnashindwa kutumia, hasa kwenye kuredeem bonus, kwenye ku-upload picha za WhatsApp status ili uweze kulipwa na vitu vingine. So hivyo vitu naenda kufundisha hapa, kwa hiyo kaa kwa umakini. Tumesema cha kwanza tunaanza na Microsoft Keyboard. Sasa namna ya kutumia Microsoft Keyboard. Kwanza Microsoft Keyboard inapatikana wapi? Microsoft Keyboard unaipata Play Store. Play Store ni hapa, app ya Play Store kila mtu anakuwa nayo kwenye simu yake. Kama unatumia iPhone utaipata kwa App Store. Sasa kwa wale wanaotumia Android, fungua Play Store yako, alafu njoo ubonyeze sehemu ya kusearch hapa juu hapa. Unaona, utabonyeza hapa, utaandika hapo Microsoft Keyboard. Hii hapa Microsoft Keyboard. So utakapokuwa umeipata hivi, utaibonyeza hivi kuifungua. Unaona, ukishaibonyeza hii hapa itakuja hapa. Sasa kama wewe utakuwa hujainstall kwenye simu yako, watakwambia hapa hapa hivi, hapa watakwambia download au install, sawa? Ila mimi nishai download kwa na open. Ukiopen utaikuta itakuwa haijasetiwa hivi. Utakachokifanya wewe ni kuiseti. Unaona, utaiseti kwa kuifuata vile itakavyokuwa inahitaji. Unaona? Kwa baada ya kuwa umeiseti, utakuja kuipata iko hivi. Utakuja kuipata iko hivi. Utakuja kuipata iko hivi. Hii ndio Microsoft Keyboard, ambapo unaweza ukawa unabadilisha keyboard hapa chini hapa. Kama una keyboard nyingine unaweza ukawa unaibadilisha huko chini hapa. Kwa hiyo utaweza kuwa unafanya hivyo ili kuhakikisha ya kwamba unaweza kutumia keyboard yako. Sasa keyboard ukishakuwa umeiseti vizuri inakuwa hivi. Kwa hiyo namna ya kuiseti, cha kwanza unaweza ukabadilisha muonekano kutoka nyeusi kuja nyeupe, au ukaweka hata picha yako mwenyewe ukitaka. Na namna ya kubadilisha, unakuja unabonyeza kwenye haka kajitu haka. Unaona? Ukishakabonyeza haka italeta hivi. So hapo utaweza kupata vitu vingi, utaweza kuongeza keyboard yako na kuipunguza. Unaweza ukaipunguza ikawa hivi, unaweza ukaiongeza ikawa hivi we mwenyewe. Kwa hiyo kingine pia unaweza ukabadilisha theme, yani muonekano wa hiyo keyboard yako, ukaifanya ikawa nyeupe, ukaifanya ikawa nyeusi, ni we mwenyewe. Unaona, lakini unapokuwa unabonyeza hivi utaisubiri download. Kwa mfano ukibonyeza kwa mfano hii watakwambia download, una download, basi ikimaliza itabadilisha hapo hapo automatic. Sawa, nafikiri mpaka hapo umeweza kuniona ilivyobadilika. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hii au ukaweka hii au ukaweka nyeupe, kutegemea na we mwenyewe utataka muonekano wa keyboard yako uweje. Hiyo ni kipengele namba moja. Kipengele namba mbili ni vitu unavyokuwa unaandika. Kwa mfano una caption yako nzuri mtu amekutumia na unahitaji uweze kuikopi na uitunze kwenye keyboard yako, sawa. Kwa hiyo pale mtu anapokuwa amekutumia labda Amekutumia caption moja, labda unataka uitunze, tuseme labda umetumia caption hii hapa. Unaona mtu amekutumia caption ya hivi. So utakachokifanya utaikandamiza hivi kama unataka kuifuta. Hapa juu hapa kuna kidude hiki hapa. Hiki kidude hiki. Hiki kidude huwa ni cha kukopi, au kama hakipo kwako unaweza ukabonyeza hapa, utaangalia utakuta kuna neno copy. Ila sisi kwenye unaotumia WhatsApp Business utaikuta hiki hiki hapo, utakibonyeza. Kwa ukishakibonyeza ina maana tayari hiyo umeshaikopi. Kama umeikopi itakuja kujionesha like unavyoona hapa hivi. Unaiona hii hapa hiyo message. Unaona ulioikopi. So unachokifanya unakuja kubonyeza hapa. Unaona ukishabonyeza hapo unabonyeza hivi. Ukishabonyeza hivi itakuletea ile caption yako hii hapa. Hii hapa caption yako ile ndio hii hapa ambayo imeandikwa uliamka pesa M-Pesa balance yako ilikuwa ikisoma 0. Ndio hii hapa kama unavyoiona hivi hapa. So nafikiri hapo umeweza kuiona. Kwa ukishamaliza, ili kuitunza isipotee, unaipini kwa kubonyeza haka hivi, haka unakoona haka. Unakabonyeza pap. Ukishakabonyeza ina maana hapo umeipini, haitoweza kutoka kwenye kibodi yako. Lakini pia kuna mpangilio. Ukitaka kuipangilia unaweza ukawa unaikandamiza hivi kwa kuibonyeza, alafu unaweza ukaihamisha ukaipeka sehemu yoyote unapotaka. Unaona, kwa kuikandamiza. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukatumia Microsoft Keyboard yako. Namna ya kuiseti. Namna ya kuiseti, ukishai download pale tu yenyewe itakuwa inakuelekeza. Kwa hiyo nadhani sio shida. Nafikiri hapo umeweza kunielewa ni namna gani Microsoft Keyboard itaweza kukusaidia wewe kuweza kutunza vitu vyako na kuweza kuvipata kirahisi. Ukiwa labda umetunza kitu chako, unataka ukipata kirahisi, una vitu vingi labda kwenye keyboard, vitu vingi, sawa? Unakuja hapa hivi. Ukishabonyeza hapa kwenye kialama hiki, ukishakibonyeza hivi, unakuja unabonyeza kwenye ki search button hiki hapa, unakibonyeza hivi, alafu unaandika kile kitu unachokitaka. Labda unaweza ukasema labda nilikuwa na caption inasema labda uliamka, unaandika hapa uliamka, uliamka. Ukisearch hivi, ile caption yote ambayo itakuwa ina neno uliamka itaonekana. Kwa mfano hapa tunayo hii. Let's say unataka kuandika labda malipo ya Vodacom, hapo utaandika Vodacom. Sawa? Utaandika Vodacom. Ukiandika tu Vodacom alafu search, kila sehemu yote ilipoandikwa Vodacom itakuja. Kwa hiyo utachagua wewe, utaangalia hapo kwa juu utaona okay, payment method inayohitaji ni hii hapo, utachagua hiyo alafu utatuma. Nafikiri mpaka hapo umeweza kunielewa kirahisi namna ya kutumia Microsoft Keyboard. Hapo tumehama, tunaenda kipengele kingine cha namna ya kutumia ya kupata grupu za kufanyia save kutoka Facebook. Lazima uwe na app ya Facebook na umejisajili, umeregister kila kitu, umemaliza kama mimi nilivyo na account hii hapa. So utakachokifanya utakuja kubonyeza hapa hivi. Hapa hivi kwenye sehemu ya menu. Kwa ukishabonyeza hapo patafunguka hivi. Njoo chagua sehemu ili walipokuandikia groups. Unaweza kukuta iko mazingira haya, iko hapa, iko hapa, utakuta sehemu yoyote. Ila ya kwetu kwenye simu yangu mimi groups hii hapa. Kwa hiyo nitaichagua hii hapo groups, nitaibonyeza. Nikishaibonyeza hapo ananiambia for you. Ina maana for you ni group zako. Zile group ambazo zina wanaweka zile ambazo zina vile zile group ambazo ulishajiunga ndo wanakuletea hapa. Your groups zinajipanga kwa mtiririko kama unavyoona hapa. Unavyoona zimepangwa kwa mtiririko. Sasa hapa ukitaka group mpya njoo ubonyeze hapa discover hapa. So utabonyeza hapa discover. Ukishabonyeza hapa discover zitakuja group nyingi za Facebook. Hizi ni group nyingi za Facebook. Zipo nyingi sana, yani group zipo nyingi za Facebook, nyingi sana, yani group zipo nyingi za Facebook, nyingi sana. Kwa hiyo utakachokifanya utaanza kuwa unachukua group moja moja. Sawa? Utaanza kuangalia group moja moja. Kwa mfano hapa tuna group hili hapa la Nazmul Photography. Hili hapa limeandikwa public hapa. Hii public group, lakini pia kuna hili hapa imeandikwa private group. Na kuonesha hivi ili niweze kukupa utofauti. Ili private group, hii ambayo imeandikwa private group, ili uweze ukajoin ni mpaka admin wa group aweze kuruhusu. Ila lililoandikwa ili lililoandikwa public group, hilo unaweza ukajoin muda huo huo. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitaangalia, by the way, nataka group za Kiswahili labda za Wabongo, wa Kenya, wa Burundi. Kwa mimi nitakachokifanya ni kutafuta sehemu ambapo nitaona grupu za Kitanzania. Kwa ukisearch search hivi utaziona tu. Utaziona. Kwa mfano kuna hili hapa limeandikwa Arusha and Moshi, unaona kuna magrupu mengi sana. Kuna kwa mfano hili hapa limeandikwa Mwamwitu, unaona yapo mengi magrupu ya Facebook ya Tanzania. Kuna hili Tunduma, unaona kuna hili Wanyakyusa ndani ya Mbeya. Kwa hiyo ukishakuwa umeyapata hivi afu kuna limeandikwa public, ina maana hilo group unaweza ukalijoin muda huo huo na kuweza kuingia. Kwa hiyo utalibonyeza hapa join. Ukishabonyeza join itakuandikia view kama ulivyoona hivi. Unabonyeza hii view, hii group linafunguka. Likishakuwa limefunguka, unabonyeza, una refresh hivi kidogo, na scroll down kidogo ku refresh. Ukishamaliza unakuja hapa juu, hapa juu kwenye kisearch button unaandika hapa hivi WhatsApp invite link, alafu una search. Kumaanisha ya kwamba kama kwenye hilo group la Facebook lilo join litakuwa na group za WhatsApp zitakuja kama unavyoziona hizi. Naona zitakuja kama unavyoziona hivi. Hizi zote ni group za Facebook, za WhatsApp.
Kwanza umeni.
Kwa utakachokifanya utakuja utaanza kuwa unabonyeza group moja moja. Kwa mfano hivi unabonyeza hapa continue, alafu unabonyeza hapa join. Kwa hiyo ukisha join hivi, ina maana ile group tayari utakuwa umejoin. Bila shaka hapo umeweza kunielewa ni namna gani ya kuwa unapata magrupu. Kwa hiyo utakuja utafanya hivyo. Kama ukiona kwenye hili group la Facebook hayamo, unatoka kwenye hilo group unarudi kwenye group lingine, Tunduma Boda, una join, unatafuta group lingine. Hivyo kwa hiyo utafanya hivyo kuhakikisha ya kwamba unaweza kujipatia group nyingi za kufanya save for save. Baada ya kuwa umejifunza namna ya kupata group za kufanya save for save, nafikiri cha mwisho tujifunze kwa ufupi ni namna gani ya kuweza kutumia akaunti yako ya Anzapesa Technologies. Nitakufundisha vitu vikuu viwili, sawa? Kitu cha kwanza nitakufundisha ni namna gani ya kuupload picha ya kutoka status, sawa? Na kitu kingine nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kupata akaunti yako ya Anzapesa. Simple and clear. Kwa sasa tuanze na kupata account. Namna ya kupata account, usihangaike popote pale ulipo, ukishika simu ya mtu yeyote, unaona, ili mradi iwe connected na internet, njoo bonyeza hapa Google, fungua app Google yako. Alafu njoo sehemu ya search hapo, andika Anzapesa Technologies. Alafu search. Utakapo search itakuja imekuandikia hii hapa anzapesatechnologies.co.tz. Sawa? Ukishaiona hivyo ifungue. Na utakapoifungua itakuleta sehemu ya kulogin. Sasa kama umeshajisajili ina maana utabonyeza login. Kama hujajisajili utabonyeza sign up. Ukibonyeza sign up itakuleta kwenye ukurasa wa kujisajili. Sawa? Ukibonyeza login itakupeleka sehemu ya kulogin kuingia kwenye akaunti yako. Sasa hapa utaweka username yako na password, utaingia kwenye akaunti yako hivi kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kama ukishaingia hivi, nimesema hiyo ni namna ya kupata akaunti yako ya Anzapesa Technologies. Sasa namna ya kuupload picha na uweze kulipwa, njoo sehemu ya status earnings hii hapa. Sawa? Status earnings ukibonyeza hapa itafunguka. Kwa ikishafunguka, unachokifanya cha kwanza unakuja kubonyeza hili neno download hili hapa. Ikishakuwa hivi, njoo bonyeze hapa juu hapa hivi kwenye hapa. Sawa? Ukishabonyeza hapo, njoo bonyeze neno aka hivi, aka. Unakaona aka? Njoo kabonyeze hivi. Pap. Ukishakabonyeza tayari picha yako itaanza kudownload kama unavyoona hapo. Kwa mwisho na mwisho ikimaliza utaenda kuichukua na utaiposti status. Au unaweza kwa njia nyepesi ya kudownload picha, unaweza ukaikandamiza hivi yenyewe picha. Ukishaikandamiza njoo bonyeze hapa download image hii hapa.
Sawa, ukishabonyeza hapa download image, watakwambia si mimi nishai download, wananiambia nataka kudownload tena, kwa sababu ingekuja download ungebonyeza download na ingeanza kudownload. Kwa hiyo nitabonyeza download again, itajidownload tena kwenye simu yangu. Nitapeleka status, nitaposti kama kawaida kama ninavyoposti picha zingine. Alafu baada ya hapo nitarudi kuiupload. Nitaienda pale status, nitai screenshot. Nikishamaliza kui screenshot, inarudi kwenye storage yangu ya simu. Sawa? Ikirudi kwenye storage ya simu, mimi narudi kwenye account yangu na kuja kubonyeza hapa choose file. Umeelewa? Nikishabonyeza hapa choose file, nitabonyeza mfano, nitabonyeza hivi. Inaniletea kitu hiki hapa. Wewe inaweza kukuletea file, inaweza kukuletea media, inaweza kukuletea storage, utaangalia kwa utachagua kipande hiyo. Mimi nachagua hapo kwa sababu mimi ndo ameniletea media. Wewe itategemea na simu yako atakuletea nini. Unaona, utabonyeza hapo kwenye media. Ukibonyeza kwenye media watakuletea kwenye storage yako. Kwa mimi picha yangu niliyo download ni hii hapa. Tuassume ndo niliyo screenshot. Unaona? Kama utakuwa uioni hapa, unaweza ukaja ukabonyeza hapa hivi. Hapa. Ukibonyeza hapa, njoo bonyeze recent. Kwa ukibonyeza recent, ile ulio screenshot ya mwisho itaonekana hapa hivi. Kwa ndo hii hapa. Utachokifanya unaibonyeza hivi mara moja, pap. Ukishaibonyeza hii hapa inakuja kukaa hapa kabisa na kuonesha hii hapa imekaa. Kwa kisha kuwa imekaa unabonyeza hapa upload. Unaona? Kwa utaisubiri kidogo, itaload, utatulia kidogo kwa sababu ni picha afu inaingia kwenye mfumo, lazima kwanza kuangalia vitu vingi. Itaload alafu mwisho na mwisho itaweza kumaliza. Ikishamaliza utakuwa umepata pesa yako automatic. Nafikiri hapo umeweza kunielewa vizuri. Unaona, ikishamaliza na kuandikia picha uploaded successfully, hii hapa. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umemaliza. Nafikiri umeweza kujifunza vitu vingi. Usisahau kulike na kucomment, kama ikiwezekana share kwa marafiki zako ambao wamejiunga na wao waweze kujua namna gani ya kuaccess hivi vitu kirahisi. Basi baada ya hayo yote nikutakie kazi njema.